Kunywa maji kwanza kidogo bwana, poza koo, poza koo kidogo. Ewa, swadakta. Ehe. Unajua huyo kijana ambaye tunamzungumzia hapa ni kijana ambaye ana sifa nyingi ambazo katika sifa hizo nyingi zilimgusa binti huyu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na binti huyu baada ya kuguswa na hizo sifa akasema huyu ndiye kijana ambaye nilikuwa napiga goti chini na kumwomba Mungu. Huyo kijana ana sifa gani? Mimi na wewe hatujui, lakini binti anazijua. Debora. Debora, hebu tusimulie habari za huyo kijana.
Ngoja nikusimulie habari ya kijana mmoja,
Kijana mtanashati, kipenzi cha wengi, anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo. Siku moja kijana na mwanamke Msamaria kisimani, mwanamke anamwomba maji, mwanamke naye akamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana akamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na kiu tena.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mimi aliniona nilivyokuwa nimechoka, nimechaka. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza. Wokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona wanishangaa?
Basi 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 basi, jamani, makofi mengi, makofi mengi.
MC Kato Kisha baby.